Katika mtaa wa Dandora, wakati wa kongamano la uhamasishaji wa jamii dhidi ya maambukizi ya virusi vya HIV, mimba za mapema na dhulma za kijinsia, tunatangamana na Gloria Shisia aliye na umri wa miaka 24.
Akasema, he, aki mimi siko ready kukuwa mzazi, aki sasa tutadu.
Gloria ni mzazi, mtoto wake ana umri wa miaka 4.
Nikashika mimba. So nikaambia baba mtoto. Baba mtoto actually alikuwa amenishinda na miaka, alikuwa around 25 there, 26. Aka come up na idea akasema ama tutoe. Nikasema by the way hata mimi siko ready. So tulikuwa tuna hustle pesa ya kutoa, pesa ya kutoa, juu daktari alisema nataka 5500. Pesa inapata kazi yake, tunaendelea kuhustle, tunapata do, inapata kazi yake. So ikafika a point that unajua miezi zinaendelea kusonga, zinaendelea kusonga, mtoto anaendelea akikua, akidevelop, akijiattach. So nikasema ah, ama acha tu ikae.
Gloria anasema unyanyapaa ulikithiri kutoka kwa wanajamii, marafiki na hata waumini wenzao kanisani. Hata hivyo, mamake mzazi alimpa motisha wa kuukubali ujauzito wake.
My mother was like, imagine I knew you were pregnant. I was waiting for you to tell me. Nilikuwa nangoja uniambie. Mamangu ndiye alinishika mkono hiyo time yote ya pregnancy and mpaka time nilijifungua huko Pumwani, she paid the bills, everything.
Baba mtoto aliarifiwa kuwa Gloria amejifungua. Aliahidi kwenda kumwona mwanawe, ahadi ambayo miaka 4 baadaye haijawahi kutimia.
Mtoto wangu sahi anafikisha 5 years hii mwaka, ikifika September.
Japo Gloria amekumbatia kuwa mzazi, changamoto zipo.
Mi hata nikiwa shule nilikuwa nataka kufanya mass communication when I'm done with high school. But sasa shida ni sasa si nimeshika mimba after nimemaliza form 4. Nalea mtoto na mama yangu, okay, she is helping me. Hiyo sina shida nayo, and I've been at least hustling here and there, here and there, nikifanya sales, marketing.
Huyu ni Eric Ostuma. Kando na kuwa mpenda ngoma, Eric aliye na umri wa miaka 24 pia ni mzazi. Simulizi yake ni ya kutatanisha.
Ilikuja ku happen that bahati mbaya udem alipata mtoi and nilikuja kuambiwa afterwards that ni aje udem ako na mtoi na inasemekana mtoto ni wako. Kukakuwa kutough juu bado hiyo time bado unajihustlia manzi, uko na mzazi pia unafaa ushughulikie, so ndio burden nyingine umeongezewa kwako.
Maisha baada ya kuwa mzazi akiwa katika kidato cha 4 yamekuwa na changamoto chungu nzima.
Tunategemea miradi tu yote tunasikia mjengo ikiwa tunakimbia mbio, unaona kumekuwa kutough vibaya sana. Msee kuku accept kukupatia job anaona manze nini ulifika level fulani ya masomo ama hivi na hivi ama situation yenye iko anakukausha tukaa job, unaona kumekuwa kutough vibaya sana.
Vuta ni kuvute kati ya Eric na familia ya aliyekuwa mpenzi wake imechangia mno katika Eric kuhisi kwamba mwanawe anakomaa, akihisi kuwa babake hakuhusika katika malezi yake.
Sisi tuna struggle as in kifamilia, but wale walikuwa poa. So unapata saa ingine nikitaka kuona mtoi inakuwa hard kwangu juu maybe mother dem anasema like mtoi akienda huko ni kama anaenda kuteseka.
Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Aina Tofauti ya Magonjwa limetaja kuwa mitaa ya mabanda jijini Nairobi inashuhudia ongezeko la visa vya mimba za mapema na maambukizi ya ukimwi mno miongoni mwa vijana kati ya umri wa miaka 10 na 24.
In Nairobi County, for example, the number of sexual violence cases is very, very high. We get more than 2,000 cases have been reported in the hospitals. About 85 of them, after 3 months last year, had already gotten HIV from the incident.
Serikali inaweka mikakati kama vile kufanya uhamasisho mitaani kwa ushirikiano na mashule na makanisa ili kuelimisha vijana kuhusu namna ya kujikinga dhidi ya HIV na mimba za mapema.
To address the issue of period poverty, because some of them do tell us the reason they got HIV was because they had to actually get sanitary towels to be able to go to school. We know that staying in school alone prevents about 60% of the cases of new HIV infections.
Eric na Gloria kwa upande wao wanahusia hasa kwa vijana.
Peer pressure ni si poa, ile kuchochwa na wasee, unapata maboys jo wanakuchocha vibaya sana. Alafu pia kuna magonjwa, unaona magonjwa ziko kila mahali, so mimi kitu naweza ambia ni kuabstain.
Watu wajiprotect. When you use condom, utashika HIV na hatutakuwa na stories za early pregnancy, hakutakuwa na irresponsible mothers and fathers huku nje.
Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.